Wale watoto ambao nimezaa, wale watoto wazuri hawatasoma, watakuwa chizi. Siko tayari mtoto wangu kuwa chizi. Siko tayari mimi mwenyewe kutumika kumwaga damu kujua mwanasiasa. Na hii nataka kuambia wale wanasiasa ambao wanapiga kifua Luo Nyanza, my friend, wakati imefika muanze kurudi chini, mujue wewe ni kiongozi ama wewe ni goons. Nataka kuambia idara ya usalama, mtafute mtu aliyeua mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were, mtafute kwa mbinu yoyote huyo mtu apatikane. Pili, tuambie nyinyi kama serikali na usalama, ni nani alikuwa anahusika na watu wa kukatwa na panga Homa Bay? Juzi weekend watu wampiga kwa matanga. Kwani sisi wajinga kiasi gani? Then unapata pia Raymond Omolo ananyamaza. Unanyamaza, unanyamaza, unatoka Homa Bay. Unajua yale ambayo inafanyika Homa Bay. Watu wamebaki, wa mama wamebaki wajane. Kama wale vijana ambao walikuwa wanategemea wazazi wao, wote wameuliwa. Uwezi huwa watu dunia mzima ubaki, ndugu yangu, uwezi ndugu yangu. Uwezi. My friend, uwezi huwa watu nukue, uwezi ndugu yangu, uwezi. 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 Ninawarudisha wanasiasa. Hii ninarudisha wanasiasa wote. Mwende musome Mathayo 26 mstari wa kimdogo 52. Ndugu yangu, Yesu aliwaonya. Rudishini hiyo panga. But ukiishi kwa panga utakufa kwa panga. Wewe askari ambao unajua kushoot, wewe ndio unajua kulenga. Lenga sub shooter, lenga kichwa pia wewe pia tu. Kuna siku atatumwa ya kwamba kuna mtu ameiba bank. Ukienda pale unapigwa matako ama kichwa, unaenda mbinguni. My friend, Kenya is belong to people, not goons ambao ni wanasiasa. Siasa ya Kenya imejaa goons. Unapata mbunge ni goons, mbunge ni mwizi, mbunge ni thugs. Then what do you expect? Si ni terrorist constituency. What do you expect? Ni aibu. Ni aibu. Tumeua Gen Z. Tumeua watu constituency. Tumeua watu wapi? Mkenya hana amani. Mkenya analipa ushuru hana amani. Lazima viongozi wa taifa la Kenya wakuwe responsibility na wakuwe responsible kwa maisha yetu bana. Ndugu yangu nataka niambie, hata ukue mbinguni wewe ndio ukue nani? Wakati wananchi watamwaga machozi, hata uibe bilioni mia ngapi, my friend, utaenda. Utaenda. Utaenda ndugu yangu. Utaenda. Kwa nini uue watu? Kwa nini? Kwa nini serikali ya Kenya haiwezi protect maisha ya watu? Wewe ujiulize, kama mbunge anaweza pigwa risasi, mbunge. Jiuliza. Pale roundabout, pale ya Mbagathi inaitwa Oginga, Raila Odinga Road. Kama inaanza pale Mbagathi ambapo polisi imesimama roundabout pale. Pale karibu na Nairobi Hospital. Pande hii ni Desta. Ndugu yangu, kama unaweza pigwa risasi, wewe mwananchi, maisha yako iko wapi? We don't have government. Hatuko serikali, hatuna serikali. My friend, narudia, hatuna serikali na tuna pinzani. Ndio maana tunauliwa, tunauliwa constituency, tunauliwa katikati ya jiji. Then unataka kukuja ati yo, mnajua nataka kuona, unaona wale viongozi wote walisanyana pale kwa nini? Lee Funeral Home. Nataka wote, kwa sababu wengi wao wanatoka Nyanza. Nataka warudi waende ujiulize swali, ni nani alikuwa anaua watu Homa Bay? Tuanzie hapo. Pili, wewe kama kiongozi, wewe governor, je, unafanya maslahi ya wananchi ama unafanya maslahi ya chama? Hiyo ni kitu ya pili. Je, unafanya haki kwa wananchi ama unafanya haki kwa mdosi wako? Tatu, power ambao unalinda ni power ya Mungu. Unaweza kuchuju, unaweza fikiria kwamba wewe ndio kuna goons ama unalindwa serikali. My friend, siku ya mwizi na 40. Maandiko matakatifu inasema ya kwamba ukiishi kwa panga utakuwa kwa panga bali. Hata mimi nikianza kuwa watu nitauliwa. I know very well, I know. I know. Ndio maana sina hofu nikitembea. Iwapo mjukuu na watu, my friend, nitauliwa. Sitashinda kuuliwa. Kama nahusika na mambo ya kuua watu, nitauliwa ndugu yangu. Hii nitaka kuambia vijana. Mwanasiasa kusikutumia Wajaluo wenzangu wale wadogo. Tumepoteza vijana ambayo wangesaidia constituency, wangesaidia Luo Nyanza kwa sababu siasa duni, maisha duni, chama duni, maisha duni. Mtu anaabudu chama badala abudu wananchi. Angalia kwetu Migori. Governor ako radhi kusimama juu ya gari kuambia nimuumize ama si nimuumize. Ati a whole governor. My friend. Oh, Mungu wa siku hizi sio Mungu wa kitambo. Hii ni Mungu ya kijana. Tap, one touch. Ukiua watu pia akakuja tu tap, anaenda na yeye. Mungu wa siku hizi. Mathayo 26.
Mstari wa mdogo 52. My friend, ukiishi kupanga, kupanga. Hiyo ndio maandiko. Mimi sikuandika Biblia, but ni lazima nifuate Biblia. Hakuna mahali Biblia imesema ukienda kutoa offering kwa kanisa unatangaza mimi mjukuu wa bunduki jana Uhuru Kenyatta nimetoa milioni 100. Biblia gani? Wao ndio con men. Biblia gani? Biblia iliandika vizuri. Ukiona ya kwamba wao wanajua Biblia, oh, wanaanza kuhubiri kando ya barabara, wao ni waizi. Biblia inasema kwamba toa 10% kwa ile mapato yako. Na kwa juma, siku ya kwanza kama ni siku ya Jumatatu, kama umepewa 100, toa shilingi 10, hiyo ndio 10% ya Mungu ambaye anataka. Hataki pia yako, anataka only 10%. 90 ni pesa yako. Siku ya kwanza ya juma. Hiyo ndio maandiko matakatifu. But we have con men, thugs, terrorists, goons, guns, abductors. Ikifika Sunday wanabeba pesa na gunia wanaenda kwa kanisa. Mutakufa. Nataka kusema hii maandiko ya Mathayo 26, mutakufa. The same same way mnafanya Wakenya wanaumia, the same same nyinyi pia hamtakula. Mimi sikuandika Biblia. Watu wamesafa. Watu wameuliwa. Mimi cha ajabu ukiangalia TikTok saa hii ina trend jinsi watu walikuwa wanapigwa Homa Bay kama burukenge. But DCI anajua, Regional Commander anajua, PS Omolo anatoka Homa Bay anafahamu vizuri. Then kwa sababu sisi wote prefer kwa waketendereza. Bless the Lord, praise the Kenya kwanza, hakuna mtu anashikwa. Kenya kwanza asifiwe, hakuna mtu anashikwa. Oh, Kenya kwanza aabudiwe, namiwe. Kenya kwanza aishi muda mrefu. Hiyo ndio wanafanya. But the common mwananchi, watu wana miguu. Enda Homa Bay na watuma. Endeni Homa Bay muende muangalie Kasipul, mconfirm jinsi watu wamebaki mayatima. Kwa sababu political blackmail, political conmanship. Watu wanauliwa, hakuna mtu anahusika. After all, mimi nitaleta pesa kwa party leader, nipewe ticket. We cannot live like that. Then we expect when Godfather. Hakuna Godfather. Hata mimi ninayeongea, sijui ni siku gani nitakufa na sijui nini nitaniua. But I believe ya kwamba hata nikiuliwa naenda mbinguni. Kwa sababu sina mtu ambaye anakimbisha, sina mtu ambaye anataka kumwekea sumu, sina mtu ambaye anataka kuua, na sina time ambaye anatumia mwanasiasa ndio huyu mtu fulani. My friend, afadhali usulubishwe kama Yesu Mesia alisulubishwa kwa msalaba kwa sababu makosa ya watu kuliko wewe mwenyewe umetenda. Watu wanabaki mayatima. Mtu anakuwa anajifanya hatuchunguzi. Hapa hapa Homa Bay, mtu ameuliwa kwa nyumba yake mbele ya mke wake, na ni mtu ambaye alikuwa karibu na OCS John Mbadi. Hadi wa leo hatujapata uchunguzi, bado wanatuambia, wanatupigia hadithi. Oh, tunafanya uchunguzi ya nini? Ya mama yenu. Which uchunguzi mnataka? Mtu ambaye alikuwa mtu wa karibu ya CS John Mbadi akauliwa kwa nyumba yake mbele ya mke wake, ndugu yangu, Homa Bay moja. Akina Raymond Omolo wamefanya nini? Kwani kuna kitu mjukuu anaweza fanya serikali akose kujua? Kama ni phone call anajua everything, my friend. Kama ni fingerprint itajulikana. Ni nini mnatuambia? Hapa laboratory DCI Uhuru Kenyatta alijenga. Iko high class. Chembe chembe tunaweza fanya pap ijulikane nani aliua mtu. Hizo ni vitu ambavyo ni simple kwa sababu hawana haja na hawana mikakati. Wamechukua siku hizi ni kitu kama kawaida. Kuua mjukuu hiyo ni historia, watu watalia kidogo niende. Kulia kuua mbunge ni kawaida watu. Hebu jiulize serikali, nataka nitume serikali. Wewe kama serikali, hebu kaa chini, uangalie mtu akae chini, aanze kupanga, anataka kuwa mbunge. Ni nini huyu mbunge amefanya anataka kuuliwa? Hebu kaa tu chini ndugu yangu. Hii ndio nataka niulize serikali. Ni nini ambayo inasafanya mtu akae chini aseme sasa mimi leo nataka niuwe honorable mjukuu wa bunduki. Ni nini mjukuu wa bunduki amefanya? Aidha mjukuu wa bunduki ni land grabber, aidha mjukuu wa bunduki ni muuaji, aidha kuna deal ambayo mjukuu amefanya na watu wake na amerusha watu wake. Vitu matatu. Ndio nataka vitu. Tumefanya deal, nimerusha watu. Nimekuwa land grabber, watu wananifuata. Ama nimeua watu. The only three things linafanyanga mtu anauliwa. Aidha wewe ni mwanasiasa, aidha wewe ni mfanyabiashara, lazima upatikane kwa vitu matatu. Deal umefanya, umerusha wengine, umeua watu, umegrab shamba. Only three things ndio anauanga wanasiasa na watu wafanyabiashara. Kifo ni uchungu. Na hii ndio maana nimesema kwamba ninatuma rambirambi zangu kwa familia na jamaa ya mbunge ambaye ni marehemu. But we want to know ni nini alikuwa anaua watu Homa Bay. Hii hatuwezi kwepa. Mimi siwezi fanya praise and worship. This is our country. Afadhali nikufe kwa duty nikitetea watu kuliko nikufe kwa nyumba. Kwa sababu Maandiko inasema kwamba yule mtu muoga hata aone ufalme wa Mungu. So why now nikuwe muoga? Mimi sio mwizi. Mimi sio land grabber. Eh? Hakuna deal nafanya, deal chafu ambayo nitafanya kwamba natembea nikificha. Mimi nakanyaga na miguu. Na Mungu akinibariki na gari ni sawa. My friend, hatuwezi kuwa ati sisi tumetest tunageuka. Mimi naabudu Uhuru Kenyatta.